Unajua sikujua nini? Kwanza mtoto una mguu mzuri. Yaani mguu nikiuangalia kama ndo nikiupata mimi yani. Mbona utaenjoy? Yaani utasahau ile kauli wanaosema kwamba wanaume wote waongo. Wanaume waongo. Mimi ndo nitakuwa mwanaume mkweli wa kwanza. Unajua sikujua mimi labda ni nanilii. Mimi mwenzako nimetokea sana. Nikia nikuangalia, eh? Sikujua. Wewe mtoto upaja kama wewe. Yaani mtoto uko vizuri. Nikuache nini wewe? Tulia
We sikujua. Sikujua. Umetoka zako maskani umesema kama namna gani sijui nini, naenda zangu saluni kurekebisha kucha, sijui kurekebisha nywele, au sio? Yaani sikujua umekuja hapa au sio mwanangu, na unaona shika shika upaja unachezewa umetulia. Yaani umerelax tu mwanangu. Unanichukulia mimi bonge la boya, unanichukulia mimi bonge la box. Unanichukulia mimi namna gani sikujua?
Mchanganye.
Unanichukulia mimi kama box umeweka maskani limekaa limepozi limetulia. Mwanangu, siku zote mke anauma mwanangu. Siku zote mwanangu mke anauma, mke anauma mwanangu. Sasa nini mnafanya? Alafu hadharani mnashikana shikana mapaja. Au si? Sema nini? Haina noma mwanangu, mendo ngadu akili sifuri sura alama mfalme wa masira na mna mpumbavu yote unakuja kuvamia vamia katika utawala wangu. Hakuna mjinga wote anakuja kuvamia katika ufalme wangu mimi. Ndugu wangu, wewe umeshinda. Leo umeshika upaji wa mfalme wa Masela. Leo umeshika. Nyanyuka! Sasa umeshikia? Haina noma mdogo wangu. Kama swala la kucha utakuja kumtengeneza nyumbani kwangu mimi. Oya, wewe. Mdogo wangu. Mbona kama hivyo sasa?
Kwema mjomba.
Bwana habari za kwema mme? Mdogo wangu analeta habari za kwema au sio? Yaani umenikuta nimetulia namna gani? Eti bro kwema hapo. Mata kanisalimia na mtu. Mimi na shida salamu au sio? Mdogo wangu. Mdogo wangu wewe maisha huyajui. Alafu unakuja unaambia eti kwema blaza, unaambia kwema.
Ujue mimi nilikuwa naenda sokoni tu mara moja hapo. Kuna kitu nataka kuchukua, kwa hiyo
Wewe umetoka zako huko namna gani umekuja hapa hapo unaona ulikokuwa unataka kwenda zako sokoni au sio? Siku hizi hatutumii nguvu. Ukiwa tumia sana nguvu unakuja unafeli mdogo wangu. Sijui umenielewa. Alafu kingine
mjomba, mimi yangu niachie tu mjomba. Wewe kuibia niibia kitu roho yangu mjomba, niachie.
au sio? Yaani kuibiwa uibiwe, lakini namna gani roho yako ni kuachia ni kiboya boya tu mdogo wangu umenikuapi? Sapa!
Hivi wewe una adabu kweli sawa sawa? Yaani mimi napita hapa unanisimamisha. Kuna watu wengine sisi hatusimamishwi njiani. Tuna kazi nyingi sana humu kichwani. Si unaelewa vizuri? Kwanza nikikuangalia yani hii nini umejichola chola? Nini? Nyinyi ndio mnaharibu taifa. Eh? Kwanza mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unavyoniona hapa mimi sio mtu mzuri hata kidogo. Mimi ni FBI mkubwa sana. Yaani Tanzania nzima hii mimi nafahamika. Alafu ingine sasa, Mimi wewe kupiga mimi wewe siwezi. Mimi wewe nakuteka moja kwa moja. Ili ni kuonyesha mimi ni kitengo wa namna gani. Mimi mtu yaani mimi nishateka watu wengi sana, nishaficha ndani huko. Na watu wanatafutwa. Wewe nani nikushindwe? Sasa siku nyingine usimamishe tena ovyo. Umeelewa? Umeelewa? Sasa ole wako jirudie tena hii.
Kwa mdogo wangu, yani maana yake wewe ndo kitengo na wewe ndo kila kitu. Au sasa nataka nikwambie. Wewe si kitengo. Asa hapo umekutana na Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa Masela, na hapo umekuja kwenye ufalume wangu, na mimi nataka nikuonyeshe kweli ufalume wangu.
Vipi tena, mbona simu yangu hiyo?
Sana. Mambo sio mengi. Nisikilize basi mdogo wangu. Tena nisikilize kwa makini. Afu nisikilize kabisa nikwambie mwanangu. Hapo umekuja kwenye utawala wangu, umekuja kwenye ufalume wangu. Mimi ndo Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa Masela. Na Masela wote wananijua kama mimi ndo nani. Mdogo wangu, ya unakuja unaniambia kabisa eti mimi namba, eti mimi vina. Mdogo wangu mimi sina namba. Mimi sifuri ndo namba yangu. Hivi sifuri na namba ngapi? Sifuri na kiduara mdogo wangu na ndo mimi. Aise. Oya we. Sepa! We. Piga magoti chini. Ah, luka kichwa chula. Luka kichwa chula wewe. Juu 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 juu. Juu. Sepa! Mdogo wangu mimi sina namba. Mimi namba yangu sifuri. Mimi ndo Ngadu akili sifuri sura ya mama. Mfalme wa Masela.
Kwani baba una matatizo gani? Toka nilikotoka huko kote nakokwenda huko nyuma. Kila nakokwenda huko nyuma, baba una shida gani na mimi leo? Unataka unitoe roho yangu? Mimi sina hata hela mwenzio, nina simu hii hapa, nina hela za watu za vikoba nimekuja nazo, napeleka huko kwenye vikoba, na simu yangu ndogo hii ya mwanangu nampelekea chaji. Kwani wewe baba unanitaka nini mimi? Wewe baba mimi mbona sikuelewi jamani, afu mbona unijibu? Mimi nilijua Israeli haonekani, kumbe Israeli saa nyingine anaonekana eh. Leo kazi. Simu ya mwanangu hii. Ah, ngoje. Ah, basi. Simu utaweka huko watu wasione kwa sababu simu inajulikana.
Tole pateni sio.
Pateni ndio nini?
Weka namba kwa asili humo.
2000.
Sepa!
Unajua nini? Inabidi tuende kwa mama. Maana si mama anavyonipigia simu na afu isitoshe si binadamu. Tumekaa sana we nyumbani kule hawakujui, inaweza katokea tatizo hapa, ikawa matatizo baadaye.
Ah. Kuona chofia wewe naweza ikatokea namna gani au si?
Mm.
Naweza ukaja ukazima mugeto. Na ikashindwa kukupeleka.
Eh, ndio.
Hiyo haina shida. Sema sasa wewe sikujua. Kwani ilikuwaje kwanza pale? Wewe umeniambia mimi naenda zangu saluni kuseti nywele, sawa.
Nakuja na ukuta pale jamaa anachezea upaja, anachezea upaja, afu jamaa katulia kabisa yani. Wewe ndo kisura kimelainika, macho umeyatoa umelembua.
Jamani. Lakini si umekuja hapa umeona mimi naosha miguu, nilikuwa na nani miguu.
Sasa hilo ndo tatizo eh. Yaani swala yule jamaa kukusugua yeye miguu, wakati mimi nina uwezo wa kusugua miguu yako na fresh tu kabisa.
Jamani. Si umeona hapa umekuta watu tu tupo wengi, wengine wanacholana cholana, wanafanyaje fanyaje.
Ah, sawa. Sasa nisikilize basi. Siku nyingine issue isijirudie.
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa, haijirudii tena.
Na kama ikijirudia, simwana nimekukamata wewe nimekutia begani. Tatizo nyingine naweza nikakubeba nikaenda kukutupa kwenye mtaro.
Sasa jamani, ukinitupa kwenye mtaro utakuwa mtu kweli?
Ah, sasa ndo nataka.
Hata ukinitupa kwenye mtaro si nitakufa, wewe utabaki na nani?
Tunabaki naye.
Ushanitupa kwenye mtaro nimekufa sasa.
Isijirudie sasa.
Haijirudii.
Penda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia. Kwa hiyo mama tunaenda lini?
Kwa bi mkubwa tunaenda leo.
Leo.
Ukishamaliza kuosha vyombo tunaondoka.
Haya basi. Ngoja basi nimalizie kuosha vyombo tuendelee.
Au si?
Wanangu, leo kilichonikuta toka nimezaliwa mpaka nimekuwa na migoko yangu hii imekomaa, kilichonitokea leo sijawahi kukiona. Nimepukutishwa hapa wanangu, kila kitu, kila kitu. Hela za vikoba zimeondoka, kipochi cha watu niliazima wanangu kimeondoka, nilipewa simu nipeleke chaji wanangu, imekwenda. Hapa sina hata roho yangu pa kuiweka. Na hakutumia nguvu, akili na maarifa. Mimi kila ninavyokwenda nikigeuka nyuma huyu hapa, kila ninavyokwenda nikigeuka nyuma huyu hapa, mpaka yaani nilipofikia na ninapokwenda karibu nikasimama. Kwani we baba unanitafuta nini? Basi alinyamaza kimya yule bwana anavuta sigara. Nikaona mtume leo nimekwisha. Kwani wewe baba unachokitaka nini? Mimi hapa sina hela, na hela za watu za vikoba, na simu ya watu napeleka chaji. Basi alinyosha mkono hivi. Yule baba sio bure, ana dawa.
Naona sasa hivi watu wanaibiwa sana mtaani kwetu. Yukoje huyo mtu kwanza, huyo mtu aliokuchukua?
Huyo bwana ukiangalia kichwa chake kama umekatwa mpira kachomekwa. Nywele zake tatu tu kama mtoto wa kibwenzi, kibwenzi wa kuku si unamjua? Ndio nywele zake ziko hivi.
Ana tattoo?
Ile tena sio mitatu, ile mitatu 4. Mama huku kote kajichora, mama huku kote kajichora, mama huku kote kajichora. Kichwa mama kinammeremeta, mama juu yeye chini mdogo wake. Si muelewi yule bwana yuko vipi.
Unaona sasa? Mimi mwenyewe amenikuta asubuhi ya leo. Naenda katika mishemishe zangu nimekutana naye huyo mtu. Hapo chini hapo. Napita hivi kaniita. Kanichukulia simu, kanipiga mtama na kofia yangu. Sio kofia yangu haipo hapo. Lakini sio kirahisi rahisi ujue. Unajua mimi nilivyo kwa mtata.
Ai, we mwanangu nitakuja toka mchango ulipiga drip la maji ya uchungu teke. We mimi nakujua.
Kwa shida tumegombana ni fujo.
We
Unajua mwenyewe namba. Unajua?
Mgojeni kwanza.
nakujua baba.
Yaani wataka kuniambia boy mpo na kimnara hivi kati hapa.
Ndio huyo.
Nywele zake tatu tu.
Yaani basi kama ni hivyo hata mimi mwenyewe pia kanigusa vile vile.
Du.
Yaani kaniita inaniambia wewe vipi unasemaje? Unaona bwana. Nikaanza kumkandia. Mimi mwana FBI si hivi na hivi. Naondoka naomba kanishika shati hivi. Kurudi hivi mwanangu kanichukulia simu, pochi. Nduki.
Sasa mtu ujue tukimchekea bibi tumroge huyu.
Sio mtu wa kawaida kabisa.
Halo. Kumbe sija nani. Halo. Ai, we sikujua. Mama, unakuja mwanangu eh. Ai. Hey, na tuko hapa na ndugu zako tunaongea. Ehe. Ndio namleta baba mkwe mje kufunga ndoa. Ai. Karibuni wanangu, nipo mama yenu. Nipo mama yenu mje kuwapata madhira alionikuta wanangu. Karibuni sana.
Sikujua huyo.
Hey, Mungu ni mwema.
Ametukumbuka leo?
Sikujua leo katukumbuka. Sikujua leo anakuja na wewe baba mkwe, wanakuja kufanya mipango ya ndoa.
Wacha wewe.
Na mimi silikwambia yule bwana lazima atakuwa na hela. Sio kwa sababu sikujua je kaondoka hapa nyumbani kwa sababu ya shida. Kila siku ugali dagaa.
Sema hada akajiongeza sana dada yetu bwana. Alafu yaani dada yetu mzuri yule pale.
Yule hela na mimi nakwambiaje? Mimi shida yangu moja tu. Akija hapa shemeji, mimi mtaji tu nataka shilingi 500,000 tu.
Wewe
Mimi shida yangu mimi simu tu basi.
Biashara yangu.
uchenjie wewe simu ya nini?
Sasa si simu sikoje manufaa yangu mimi mwenyewe binafsi.
Ah, mimi mwenzako akija nataka nimwage sofa varanda nzima. Sasa wewe utakula simu, mambo yako yote utamaliza kwenye simu.
Odi.
Oh, karibu mwanangu, karibu sikujua.
Ah, dada huyo.
Karibu.
Karibu bwana.
Pita.
He? Ukatokea wapi tena?
Kaa hapo ngoja nikachukue. Mama, huyu ndo mwanaume wangu ninaishi naye.
Ha. Sikujua. Yaani wanaume wote hujawaona mpaka unatoka na huyu mwizi. Wewe mwanaume gani mwangalie? Wewe mwanaume huyu. Ana mitatu, rasta. Oh, wanaume waone eh. Huyu mwizi kanibia mimi simu. Mama, huyu ndo kanibia mimi simu ujue. Huyu mwizi.
Yeye kwani hatujui?
Tutakuwa hatulali.
Yeye sana hatujua humu ndani.
Sikujua. Mimi si mamako. Nimebeba mimba yako miezi 9. Umenyonya ziwa langu, umenyonya ziwa Victoria wewe wala Tanganyika, umenyonya ziwa langu mimi. Si ndio?
Aondoke bana.
Mimi kama haka sializia simtaki. Mwako mimi simtaki. Atoke. Hapa kwetu bwana.
Mkubwa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mapenzi siku zote haingiliwi na wala mapenzi hayashabikiwi. Ila wewe kwenye mapenzi ya kwangu mimi na mwanao sikujua nataka kuleta maswala kama ushabiki hivi. Unataka kuleta kama ushambenga ndio nataka kuleta wewe.
Hakuna baba.
Sasa kama unataka kuleta ushambenga, habari hizo mimi sizitaki. Alafu mimi na sikujua mbona tupo kitambo tu. Na sisi tumependana hapo, tumependana kindakindaki, tumependana kwa dhati kabisa. Lakini bi mkubwa leo hii au sio ananichukua sikujua analeta hapa kuja kunitambulisha. Namna gani ruke ruke nije nitie mazagazaga hapa ili nije kumchukua kile kihalali. Nyie tena mnaleta ile namna gani?
Hamna baba, namwambiaje? Twende Msanga kwenye vibanda akatambikiwe, huyu ndo aolewe.
Au sio anataka kumchukua sikujua upeleke Msanga.
Kwenye vibanda.
Maana yake kwenye matambiko.
Wala.
Sasa kama matambiko sikujua sina mtambika tu mimi mwenyewe. Matambiko mpaka mumtambike nyinyi. Alafu mbona nyewe mnaonekana kama mnamtaka dada yenu?
Ha.
Sabi mkubwa, umetaka kuniozesha huyu, naondoka naye. Na kama hutaki kuniozesha, mimi naondoka naye.